Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Ijue TBA. Kipindi hiki huletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kikielezea kazi mbalimbali zinazotekelezwa na taasisi hii ya serikali ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Kupitia kipindi hiki, mtazamaji unapata fursa ya kuzifahamu kazi mbalimbali zinazotekelezwa na TBA hapa nchini. Karibu sasa tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi hiki cha leo. Kipindi cha leo kitaangazia maendeleo ya ujenzi wa jengo la makazi linalojengwa na TBA katika eneo la Simioni jijini Arusha. Mtazamaji, ikumbukwe kuwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA unaendelea na mpango wake wa ujenzi wa majengo mapya na ya kisasa kwa ajili ya kutatua changamoto ya makazi kwa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla. Mpango huu unaenda sambamba na matumizi ya teknolojia ya kisasa katika kuendeleza na kusimamia miliki ya serikali. Pia, ujenzi huu ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kama alivyoagiza.
Serikali inatambua umuhimu wa makazi bora kwa wananchi wake, ambapo mahitaji ya nyumba bora yanakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 3. Hayo ni mahitaji, lakini kila mwaka tunakisia kuwa na ongezeko la nyumba 200,000 mahitaji yanahitajika. Sasa kasi yetu ya ujenzi na kasi ya mahitaji ya nyumba hayaendani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya bidii kutekeleza lililoagizwa na ilani ya uchaguzi kwamba tuongeze kasi katika kujenga makazi, tena makazi bora kama haya hapa kwa ajili ya wananchi wetu.
Kaimu meneja wa TBA mkoa wa Arusha anaelezea maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo linalojengwa katika eneo la Simioni jijini Arusha.
Hapa tulipo tuko kwenye jengo la makazi la kibiashara ambalo Wakala wa Majengo umewekeza kwa lengo la kuondoa upungufu au kupunguza adha ya makazi ya watumishi wa umma kwa hapa Arusha. Jengo hili ni jengo la ghorofa 10 ambalo litaweza kubeba familia 22. Ni jengo la kisasa kabisa ambalo katika kila apartment kutakuwa na vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kikiwa kinajitegemea kwa maana ya kitakuwa na huduma ya choo na bafu ndani, na kutakuwa na sebule na chumba cha chakula kwa maana ya dining, jiko pamoja na store yake, ambapo vyote kwa ujumla wake vinabeba jumla ya ukubwa wa mita za mraba 130.
Aidha, Mhandisi Dandi anafafanua miundombinu mbalimbali ya kisasa iliyosimikwa katika jengo hilo.
Jengo letu litakuwa na huduma mbalimbali ili kwamba kila mkazi atakayeishi kwenye jengo hili ataweza kuishi kwa usalama, lakini pia atakuwa comfortable. Jengo letu litakuwa na lifti mbili ambazo zitawasaidia wapangaji kuweza kupanda na kushuka. Lakini pia jengo letu litakuwa na mfumo wa kisasa kabisa wa usalama, kwa maana kutakuwa na security cameras ambazo zitatusaidia kumonita usalama wa jengo pamoja na mazingira yake. Lakini jengo letu pia litakuwa na huduma ya kangavuke au wanaita generator yenye ukubwa wa kVA 500 ambayo itawahakikishia wakazi wa jengo hili kuweza kupata umeme wa uhakika muda wote. Lakini pia jengo letu litakuwa na huduma ya kutosha ya akiba ya maji kwa matumizi ya kawaida pamoja na matumizi ya kuzimia moto pale ambapo kutakuwa na dharura ya majanga ya moto. Jengo letu litakuwa na jumla ya lita za ujazo 110,000 za akiba ya maji kwa wakati mmoja. Na hiyo itawahakikishia wapangaji wetu kwamba wataweza kupata maji wakati wote bila kujali au kama endapo itatokea kuna katizo lolote la huduma ya maji kutoka mamlaka ya maji. Lakini pia jengo letu litakuwa na huduma ya maegesho ya magari ambayo kila apartment moja itakuwa na walau nafasi moja ya maegesho ya magari, lakini pia tutakuwa na ziada kwa ajili ya wageni ambao wataweza kuja kutembelea kwenye jengo hili.
Naye msimamizi wa mradi huu Mhandisi Loishoki Lembris anaeleza kazi zinazoendelea kutekelezwa katika mradi huo.
Kazi zilizofanyika mpaka sasa ni 96% na kazi ambazo zimebaki kidogo katika 100%, 4%. Kazi za nje, kuna eneo la kumalizia paving kwa kuzunguka eneo la jengo, lakini kuna eneo kidogo la soft landscaping ambalo nalo bado kidogo. Lakini ukiingia kwa ndani, kazi za ndani ambazo zimebaki, kuna sehemu za kutachi rangi, final coat, lakini kuna umaliziaji ya milango na makabati na kufanya usafi. Tunategemea kazi zote hizi za nje na za ndani tutamaliza ndani ya wiki 2.
Akieleza namna walivyojipanga kukabiliana na wapangaji wanaolimbikiza madeni ya kodi ya pango, Bwana Patrick Kayala anasema.
Katika jengo hili tutakuja na mfumo mpya wa vitasa vya kisasa ambao utakuwa unatumia kadi, ambao hizo kadi ndio zitakuwa zinampa mpangaji kuweza kuingia na kutoka kwenye jengo. Kadi hizo pia zitatusaidia pia kwenye zoezi la ukusanyaji pia wa kodi za pango, kwa sababu mpangaji asipoweza kulipa kwa wakati, yamaanisha kadi hizo zinakuwa haziwezi kutumika mpaka pale atakapolipa, ndipo tutazipa uwezo wa kuendelea kutumika ili aweze kuingia kwenye nyumba yake pamoja na kutoka pamoja na kutumia huduma zingine zilizoko ndani ya jengo hili hapa. Tunachowakumbusha sana wapangaji, kwanza walipe kodi ya pango kwa wakati ili waweze kuendelea kufurahia nyumba zetu. Pia kodi hizo ambazo wapangaji watakuwa wanalipa ndizo zitakazopelekea ujenzi mpya wa majengo ya serikali au ujenzi mpya wa nyumba za serikali ambao utatuongezea nyumba nyingi za kuishi watumishi wa umma ili waweze kutimiza majukumu yao vizuri.
Aidha, utekelezaji wa mradi huu umekuwa na manufaa mbalimbali kwa wananchi kama inavyoshuhudiwa.
Katika kutekeleza mradi huu, kwa kweli tumeweza kuongeza kipato chetu kwa kiasi na kuwawezesha wale vijana ambao walikuwa wasaidizi katika kazi hii kupata at least kipato kwa siku zote tulizotekeleza mradi huu. Kwa hiyo ulikuwa na manufaa makubwa kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana TBA kwa kutupatia nafasi ya kutekeleza mradi huu ambao umetuongeza kwa kiasi kikubwa katika nafasi yetu ya kiufundi.
Huu mradi wa TBA nauona hapa ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unatuwezesha sisi hata wakazi wa Arusha ambao tunahitaji mji wetu wa Arusha, mkoa wetu wa Arusha ambao ni mji ambao ni wa kitalii, mji ambao tulikuwa tunautegemea kipindi cha mwanzo, kipindi cha mama. Sasa hivi tunaona mama anapiga kazi nzuri, tunaona mama anatuletea mambo mengi. Yani kwa ili jengo ni jengo la umma, ni jengo ambalo litatuwezesha na sisi wengine kuwepo tukinufaika nalo. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutuletea fursa kama hizi. Tukiona majengo yanaongezeka ni kwamba tunapata na sisi fursa ambazo tulikuwa tumezikosa hapo mwanzoni. Tunashukuru sana.
Kwa kweli jengo limeleta mabadiliko makubwa sana kimazingira. Nadhani kwa familia ambazo zinazunguka hapa ambao pia ni wapangaji wa TBA, ni aidha fursa kuweza kukutana na watu tofauti tofauti ambao ni wageni na pia maendeleo ya mtaa. So tuko opposite na maeneo ya ICC, na kiujumla ukiangalia population ilikuwa imeongezeka na fursa na pia kutengeneza makazi ya watu wapya. Kwa serikali ni uwekezaji mkubwa na pia ni housing ambayo imeweza kuwezesha wale ambao hawana makazi. Kwa hiyo serikali kwa hapo imefanya jambo zuri sana. Na tofauti na makazi ni makazi ya kisasa ambayo ukiangalia sio makazi ambayo ni ya kawaida, kwa maana kwamba zamani tushazoea nyumba za serikali zinakuwa za kawaida, lakini sasa hivi wamejitahidi kwamba wanaweka vitu vya kisasa ambao ukiangalia tofauti na nyumba za watu wanaojenga kawaida ni nyumba ambazo zinavutia zaidi.
Nashukuru Mungu inaendelea vizuri, tunafurahi, tunaenjoy maendeleo mazuri. Nilifaidika na vingi.
Wengi walikuwa wanakuja kwangu kula chakula, wana vinywaji, wanafurahia chakula changu, na pia nilikuwa na wananipenda enzi zile jengo lilivyokuwa linajengwa na mpaka sasa hivi bado niko pamoja na wenyewe.
Kwenye kazi yangu ya rangi kuna mambo mbalimbali nimejifunza kwa ajili ya kuongeza experience kutokana na material kila siku yanaongezeka, teknolojia inazidi kubadilika kila siku kwa sababu ya muda jinsi unavyozidi kwenda. Kwa material mapya yanazidi kukutana nao kwenye kazi zetu tunazofanya za TBA, kwa tunajifunza ubora zaidi wa kazi zetu za rangi. Na kwenye kazi ya nayoifanya TBA nimepata faida tofauti tofauti. Kwanza kabisa nimeweza kuajiri vijana naofanya nao kazi ambao ni wengi wanapata ajira. Mimi binafsi napata ajira na faida naipata kupitia kazi ya TBA kwa sababu nimeweza kufanya mambo mengi ambayo sikuweza kuyafanya hapo nyuma. Kwa mfano nimeweza kununua kiwanja, nikajenga, nimenunua usafiri wa pikipiki kupitia kazi ya TBA. Miradi ya TBA au ya Wizara ya Ujenzi zinapotokea tunafaidika. Kwa hiyo naomba serikali pia iweze kubuni miradi mbalimbali na sisi vijana wao tuweze kupata ajira nyingi zaidi.
Sambamba na uwekezaji mkubwa unaofanywa na TBA mkoani Arusha, TBA inaendelea na uwekezaji mkubwa jijini Dodoma.
Kwa makao makuu ya nchi kwa maana ya Dodoma tumeshaanza uwekezaji mkubwa ambapo kwa mwaka wa fedha ambao umepita tumeweza kujenga nyumba za watumishi wa umma 150, na kwa mwaka huu wa fedha vile vile tumeshaanza ujenzi wa nyumba nyingine 150 ambazo tunatarajia pia zitaisha ndani ya muda huu, ndani ya mwaka huu wa fedha. Lakini tu ieleweke kwamba hizo nyumba ambazo zimejengwa kwa fedha iliyopita na mwaka huu wa fedha huu nyumba nyingine 150 zipo kwenye mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba 3500 ambazo zitajengwa katika eneo la Nzuguni pale Dodoma. Kwa huo ni uwekezaji mkubwa, na katika eneo lile kutakuwa kuna nyumba za makazi hizo za chini, lakini kutakuwa tuna magorofa ya kati na magorofa ya juu marefu zaidi, lakini vile vile tutakuwa tuna uwekezaji kwenye maeneo ya huduma mbalimbali, kwa maana ya maeneo kwa ajili ya michezo. Tutakuwa tuna sports center pale ambapo tutakuwa tuna viwanja vya michezo mbalimbali, lakini vile vile tutakuwa tuna maeneo kwa ajili ya masoko, kutakuwa kuna maeneo kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi na shule za awali kwa maana nasari, lakini vile vile tutakuwa tuna maeneo ya maduka na soko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahudumia wale wakazi ambao watakuwepo katika eneo lile. Lakini sio tu makao makuu ya nchi kwa maana pale Dodoma, lakini vile vile katika jiji la Mwanza tunajenga jengo moja la ghorofa 7, kwa maana ya kwamba pale tutajenga ghorofa hilo ambalo litakuwa lina uwezo wa kuchukua familia 16.
Akielezea uwekezaji unaoendelea jijini Dar es Salaam, Bwana Kalinga anasema.
Lakini vile vile katika eneo la Dar es Salaam tuna ujenzi ambao unaendelea, ujenzi wa ghorofa 7, kwa maana ya kwamba patakuwa pana floor 10 na kutakuwa na floor 8 ambapo tunategemea jumla ya familia 16 zitakaa pale. Lakini vile vile muda sio mrefu tunatarajia kuanza eneo la Canadian Masaki ujenzi wa ghorofa 5, lakini vile vile tunaendelea na ujenzi wa jengo moja la ghorofa 8 ambao tunatarajia hilo litaweza kuchukua familia 144 katika eneo la Temeke Kota. Na hapo kutakuwa kuna bachelor apartment na family apartment. Bachelor apartment ambazo zitakuwa na chumba kimoja cha kulala, sebule pamoja na jiko, lakini apartment nyingine itakuwa na vyumba viwili vya kulala pamoja na jiko, store na vitu vingine vya msingi kwenye nyumba. Kwa ujumla nawaambia Watanzania kwamba wawe na imani na wakala huu wa serikali ambao jukumu kubwa hasa ni kutoa makazi kwa watumishi wa umma, na kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba pia sheria ambayo imeanzisha wakala ihuishwe ili iweze kuingiza ushirikiano kati ya sisi TBA na sekta binafsi. Hii ni kuongeza wigo wa kuhudumia Watanzania wengi zaidi, kwa sababu tutajenga majengo mengi ya kibiashara ambayo tunapangisha watu wote, lakini vile vile serikali itaendelea kutoa fedha za ruzuku ambazo tutaendelea kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma ambao watumishi wa umma wanapangishwa kwa nyumba hizo kwa bei ya pungufu ya soko kwa 33%.
Mtazamaji, katika jengo hili la makazi lenye urefu wa ghorofa 10 na uwezo wa kuchukua familia 22, kutakuwa na huduma mbalimbali za kisasa zikijumuisha lifti, kangavuke yani standby generator, Eneo la maegesho ya magari, matenki ya kuhifadhia maji yenye lita za ujazo 110,000 pamoja na mifumo ya ulinzi ya CCTV kamera. Ikumbukwe kuwa ujenzi unaotekelezwa na TBA unazingatia mahitaji yote ya mshitiri pamoja na kuzingatia viwango vya ubora. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki cha leo ambacho kimeangazia maendeleo ya ujenzi wa jengo la makazi linalojengwa na TBA katika eneo la Simioni jijini Arusha. Mpenzi mtazamaji, usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyoletwa kwako na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, kwani mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine.